Katika dunia ya sasa, udhibiti wa satellite angani umekuwa kiini cha nguvu za kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Satellite hutumika kwa mawasiliano, upelelezi, ulinzi, urambazaji na hata biashara. Nchi zenye satellite nyingi sio tu zinadhibiti teknolojia, bali pia zina nafasi ya kipekee katika ushawishi wa kimataifa. Mwaka 2025, mataifa saba makuu yamejitokeza kama vinara wa anga za juu, kila moja likiwa na mkakati wake. Moja, Marekani. Marekani inashikilia nafasi ya kwanza kwa mbali ikiwa na zaidi ya satellite 8500 angani kufikia Novemba mwaka 2024 kulingana na ripoti za Statista. Miongoni mwa hizi, zaidi ya 7400 zinahusiana na mtandao wa Starlink wa SpaceX, jambo linaloifanya kampuni binafsi kuwa mhimili wa nguvu za Marekani katika anga. NASA, idara ya ulinzi na makampuni mengine binafsi pia yana nafasi kubwa katika idadi hiyo. Uchambuzi wa hali hii unaonyesha kwamba Marekani imebadilisha satellite kutoka chombo cha kijeshi pekee hadi injini ya biashara ya dunia, hasa kupitia teknolojia ya internet ya kasi inayotolewa angani. Hata hivyo, wingi huu pia umeibua changamoto: hatari ya msongamano angani, makabiliano na China na Urusi kuhusu usalama wa satellite, pamoja na hofu ya utekaji wa anga kwa njia za kiteknolojia. Mbili, Urusi. Urusi au Russia inafuata kwa nafasi ya pili ikiwa na zaidi ya satellite 1559 kwa mujibu wa takwimu za n2yo.com. Licha ya idadi yake kuwa chini ukilinganisha na Marekani, Roscosmos, shirika la anga la Urusi, limepanga kuongeza idadi hii hadi kufikia satellite 2600 ifikapo mwaka 2036. Takriban asilimia 35 ya satellite hizo zimekusudiwa kibiashara zaidi. Uchambuzi wa nafasi ya Urusi unaonyesha kuwa taifa hilo bado linashikilia falsafa ya anga kama chombo cha usalama wa taifa na upelelezi wa kijeshi. Katika migogoro ya Ukraine, satellite za Urusi zimekuwa silaha muhimu za kijasusi. Hata hivyo, vikwazo vya kimataifa na upungufu wa ufadhili vinaweza kuwa kikwazo cha mipango ya muda mrefu ya Roscosmos. Namba tatu, China. China au China kwa upande wake inashikilia nafasi ya tatu ikiwa na satellite takriban 906 angani zikitumika kwa madhumuni ya serikali, kijeshi na biashara. Satellite za CERES-1, Long March 6/6A na mpango wa Guowang ni mfano wa maendeleo yake. Uchambuzi wa China unaonyesha kuwa taifa hili limeunganisha satellite kwenye dira yake ya ukanda na njia kwa kuhakikisha mataifa washirika yanategemea teknolojia zake za mawasiliano na urambazaji. Kwa kuanzisha mfumo wa Beidou kama mbadala wa GPS, China imejijengea heshima na hofu kwa mataifa ya Magharibi. Changamoto kuu, hata hivyo, ni jinsi ya kusawazisha ukuaji wa kibiashara na usalama wa kijeshi katika mazingira yenye ushindani mkali. Namba 4, Uingereza. Uingereza inashika nafasi ya nne ikiwa na zaidi ya satellite 763 kufikia Machi mwaka huu 2025. Zinafanya kazi katika sekta za ulinzi, mawasiliano, utafiti na majaribio ya kiteknolojia. Uchambuzi wa nafasi ya Uingereza unaonyesha kwamba licha ya ukubwa wake mdogo wa kijiografia, taifa hili limefanikiwa kujenga nguvu kubwa za anga kwa kutegemea ushirikiano wa Marekani na Umoja wa Ulaya. Satellite zake zimekuwa msingi wa upelelezi na usalama, jambo linaloifanya London kuwa mshirika muhimu katika siasa za kimataifa. Hata hivyo, changamoto ni gharama kubwa za kutegemea makampuni binafsi na ushawishi wa kisiasa wa Marekani. Namba 5 ni Japan. Japan ikiwa na satellite 203 kulingana na n2yo.com inashikilia nafasi ya tano katika orodha hii. Satellite zake zinahudumia serikali, ulinzi, sayansi na ubunifu. Mfumo wake wa QZSS una satellite tano za urambazaji na mipango iko tayari kuongeza hadi saba ifikapo Machi mwaka 2026. Uchambuzi wa Japan unaonyesha msisitizo wake wa kutumia satellite kwa teknolojia ya kiraia na kijeshi kwa wakati mmoja. Ikiwa jirani wa China na Korea Kaskazini, Japan imewekeza katika mifumo ya urambazaji ya ndani ili kupunguza utegemezi wake kwa Marekani. Hata hivyo, kiwango chake bado ni kidogo ukilinganisha na nguvu tatu za juu duniani. Namba 6, Ufaransa. Ufaransa au France kwa nafasi ya sita ina zaidi ya satellite 100 angani. Satellite hizi zinasaidia shughuli za kijeshi, uangalizi wa dunia na utafiti wa ulinzi. Miradi kama CO3D na YODA inatarajiwa kuongeza nafasi ya Ufaransa katika sayansi na usalama wa anga.
Uchambuzi unaonyesha kuwa Ufaransa imejitahidi kujenga nafasi yake kama kiongozi wa Ulaya katika masuala ya anga, ikishirikiana kwa karibu na Umoja wa Ulaya na ESA, European Space Agency. Changamoto kubwa kwa Ufaransa ni kudumisha ushindani katika dunia inayotawaliwa na wingi wa Marekani na kasi ya China. Na namba 7 ni India. India inakamilisha orodha ya saba ikiwa na zaidi ya satellite 136 kufikia mwishoni mwa mwaka 2024 kulingana na ISRO. Hizi zinajumuisha zile zinazotengenezwa na makampuni binafsi na vyuo vikuu. India pia ina miradi mikubwa ya anga kama Chandrayaan 2, Orbiter na Aditya L1. ISRO imepanga kuzindua kati ya satellite 100 hadi 150 zaidi katika miaka 3 ijayo ili kuboresha usalama wa taifa na kukuza teknolojia yake ya anga. Uchambuzi wa India inaonyesha kuwa licha ya idadi ndogo ya satellite ikilinganishwa na Marekani, Urusi au China, taifa hili lina kasi ya juu ya ukuaji na ndilo linaongoza Asia Kusini. Kwa uwekezaji unaoongezeka na mafanikio katika uchunguzi wa mwezi na jua, India imejengea hadhi ya taifa lenye ndoto kubwa za anga. Kwa ujumla, Marekani, Urusi na China zinaonekana kushindana kwa nafasi ya juu zaidi ya kimkakati katika anga, huku Uingereza, Japan, Ufaransa na India zikijitahidi kulinda nafasi zao. Ulimwengu wa leo unaelekea kuwa na siasa za mbio za satellite ambapo idadi na matumizi yake huamua nguvu na ushawishi wa mataifa katika karne hii ya kidijitali.